Ya wahudumu wa bodaboda, wanafunzi wa chuo kikuu na kampuni ya sukari ya Kabras hii leo wamefika mbele ya kamati ya bunge kutoa maoni yao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023. Mashirika hayo aidha yametoa hisia mseto kuhusiana na mswada huo. Shadrack Kareria alihudhuria vikao hivyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
In my estate, houses are being built.
Huku zoezi la kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa bajeti ukiingia siku ya saba, makundi yaliyofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha kutoa maoni yao kuhusiana na mswada huo wameunga mkono pendekezo la ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
We'll be saving students from the clutches of slums. It is disheartening to see our fellow students forced to live in slums due to lack of affordable accommodation. These areas are rife with dangers, exposing students to life-threatening risks, depression, and other social vices. By implementing a comprehensive housing plan, we can create a safer environment for our students, providing them with security they deserve while pursuing their education.
Wanafunzi wa vyuo vikuu wameshabikia pendekezo hilo wakisema kuwa litawasaidia kupata nafasi za ajira pamoja na kuwapa wanafunzi wa vyuo vikuu makazi bora na nafuu.
The one which have been constructed already, students not benefited. But I was actually asking myself, do students have money to buy the houses?
3% because I know there will be a devolved function whereby all these counties also, there will be houses in all these county governments. We'll also see a scenario in which students also will benefit from the same.
Kauli hiyo iliungwa mkono na baadhi ya wahudumu wa bodaboda waliofika mbele ya kamati hiyo waliosema ujenzi wa nyumba hizo utawasaidia kupata njia mbadala ya kujikimu kimaisha.
Kwa kazi yako ambao unasema ya kwamba huu mradi utaweza kuleta kazi kwa sekta yako ya bodaboda.
Najua mimi ni mfanyikazi wa kazi mingi, nafanyanga mjengo. Kwa hivyo ikiweza kukuja bado naweza park bike kando na niweze kuingia mjengo na ndaweza pata riziki yangu hapo ya kila siku na wenzangu.
Kauli sawia ilitolewa na wanafunzi wa vyuo vikuu vya kiufundi wa TVET, sekta ya jua kali na wasanii.
Waimbaji, unaona ile kitu inawalemea nyumba zao za kukaa. That's why when the president alikuja na hii, sisi kama waimbaji tukaketi chini tukaona tukisupport na tukiingia kwa hii housing itatusaidia sana sana, because ile shida inakuwa na waimbaji one ni mambo ya nyumba, chairman.
Hata hivyo, kufikia sasa idadi kubwa ya Wakenya waliofika mbele ya kamati hiyo wameipinga bajeti hiyo na kuitaja kuwa ghali mno kwa Wakenya.
Now we are saying that approach would, if it passes into law, we believe it can successfully be challenged later.
Zoezi hilo linatarajiwa kutamatika hapo kesho kabla ya kamati hiyo kuwasilisha hoja zao kuhusu bajeti hiyo katika bunge la kitaifa. Shadrack Kareria, Look Up TV.